Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana sehemu kama hini, ni furaha kukutana kwa jambo kama hili. Sehemu kama hini ni msikiti, ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa wengi huwa hawafurahii wakisema kumwambia mwenzake na kukumbuka mimi wewe tulikutana mahala muhimu sana, lakini wakikutana sijui State House sijui wapi huko huwekwa kwenye dhikra yake, pengine na wakapigana picha wakaziposti wakasema wakumbuka siku fulani hata tuliwahi kupigana picha. Lakini tukikutana misikitini hatuoni hii neema tuliowafikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukubali kuja kwenye nyumba yake. Ikiwa nyumba yangu huwezi kuja ila kwa idhini yangu, je, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kweli utaweza kwenda bila idhini yake yeye? Labda iwe si nyumba yake, lakini ikiwa ni yake lazima uhisi ile minna ya Mwenyezi Mungu alokupa ukaweza akakuruhusu ukenda mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo hii ni neema, tunataka tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukakutana kwenye nyumba yake kwa lengo la kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala. Pia hii ni neema kubwa. Mwenyezi Mungu azitimize neema kama hizi, wala situpokonye neema kama hii. Maudhui tuliyoyapanga siku ya leo ni kuzungumzia kaifa nastakbilu Ramadhan. Sote twajua kwamba tuko katika kizingiti cha kukabiliwa na mwezi wa Ramadhani. Je, tujiulize suala ambalo ni zito, lakini haina budi tujiulize, twastahiki sisi kuipokea Ramadhani? Manake twaona kila mkubwa, kila mtukufu akitaka kwenda mahala huwa kuna watu maalumu hupangiwa ni wa kumpokea. Hivi kweli Ramadhani itakuwa haina watu maalumu wa kuipokea? Lakini suala mimi na wewe tujiulize, twastahiki sisi kuipokea Ramadhani? Ikiwa twastahiki, ni kwa yapi tulioyafanyia Ramadhani mpaka na mwaka huu tuwe sisi ndo tutakuwa ni wenye kuruhusiwa kuipokea hii Ramadhani? Au itakuwa ni kama vile ni mifano, lazima tupigiane mifano, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu alotuumba sisi amepiga mifano mingi katika Qur'ani kujua kwamba sisi ziumbe zake hufahamu zaidi kwa mifano. Rais atakuya, atapokewa. Wewe utasikia tu amekuya Mombasa, uende usiende, lakini amekuya. Na Ramadhani itakuya. Lakini yule mwenye akili hutamani awe ni yeye mwenye kuipokea, huwatamani yeye ndo amechaguliwa, wewe ndio mwenye kuipokea Ramadhani. Na iwe Ramadhani nawe itafurahia kupokewa na wewe, baada ya kuwa wewe umejitolea kuipokea Ramadhani. Na ile Ramadhani sangine waweza kwenda kumpokea mgeni, ule mgeni akawa hana budi tu amekomwa hapa kukuona wewe ndio uliokwenda kumpokea. Kadhalika tutafika, wallahi thumma wallahi, lau wakaulizwa watu wa makaburini, hivi sasa nyinyi mwatamani nini? Anasema tutamani na sisi angalau hii Ramadhani itakaokuja na sisi tuikute. Lakini sisi tulioko kwenye ardhi tumuomba kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuifikia, kadhalika atujalie ni wenye kustahiki kuipokea. Akikutagua wewe mwenye kuipokea Ramadhani, basi utajiona wewe hali gani wahisi hivi sasa, watamani hizi siku ukiamka tu uambiwe mwezi umeonekana. Lakini nasalullah salamata wal afya, ni wangapi sasa hivi wafikiria haya tena mti mkuu yao, biashara zitaanguka, kadhaa na kadhaa sitolipata, kijiweni sitoweza kwenda, jambo kadhaa sitoweza bwana, haya muada muada Ramadhani yao tumalizani malizeni. Bal kuna Waislamu Wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wamekuwa hukompea mambo mawili. Sijui Ramadhani mara hii kuna na gemu zitakuja Ramadhani, yani yeye wajuta hii Ramadhani, kwa nini isichelewe mwanzo tukamaliza hichi kipindi cha matezo ambacho kwamba kitakuya. Kweli huyu ana imani kisawasawa? Ofa kama hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yuwaitoa, maana Ramadhani ni mwezi wa ofa. Tujalie, sio tujalie, ndio ilivyo. Hakuna tatizo kubwa kwa jamii sasa hivi kama madeni. Hakuna. Kila umsikiao yuwalilia deni, na sababu ya kulilia deni ni kusahilisha riba. Tumeisahilisha sana riba. Ni nadira kupata mtu ana mamali, ana mabiashara makubwa makubwa, hana walau juz'un yasir, hata chembe chembe za katika riba. Kwambia hii haiyambo. Kwa nini we haiyambo? Wajua maana haiyambo wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lao asipokuwafikia kupata toba katika hiyo riba uiona wewe ni chache, utakwenda kumkuta vipi ambaye yeye asema fa'dhanu biharbin min Allah. Unajua mwenye kula riba yuwapigana vita na Mungu. Hautakwenda kukutana naye vipi wewe na wewe wapigana vita na yeye? Sasa tujalie haya madeni ambayo tunayo, uambiwe mwenye kufanya jambo fulani atapata msamaha, le deni lote alotukua, le loni yote atakuwa, fanya jambo fulani tu, msamaha, utasamehewa. Kweli kuna mwenye akili hata kulifanya jambo kama hilo? Sikiza, sikiza basi. Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, man swama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ya salam, ya salam. Awe kwako wewe dhambi si jambo zito. Loni wewe ndio imekutia hamu, lakini dhambi ya kumkosea Mwenyezi Mungu hata hukosi usingizi. Tamani muone mtu ameshtuka usingizini akiulizwa na mumewe au akiulizwa na mkewe, una nini mume wangu? Asema dhambi nimeifanya, adhnabtuhu, imenitia wasiwasi, imenikosesha raha. Lakini akishtuka pengine deni, loni, tarehe zimefika, utakuja kushikiwa nyumba, utakuja kushikiwa gari, utakuja kushikiwa sijui nini. Ushashtuka kwa ajili ya deni, ushakosa raha wewe kwa ajili ya dhambi, ushakosa raha kula, ukawa siku hiyo na nini, sina appetite. Kwa nini? Dhambi nimeifanya, nimemkosea Mwenyezi Mungu, nimemsengenya fulani, nimeteta na fulani, nimekosana na fulani, nimefanya jambo baya fulani, sijui nitakwenda kukutana vipi na Mola wangu. Ukakosa raha, ukakosa tumanina, ukakosa sakina kwa ajili ya dhambi umeifanya. Lakini la, bali mtu hufanya na hajali, kisha akwambia inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Tayyib, maneno mazuri, lakini je, atakuwafikia upate hiyo ghufran? Wafikiri msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sahali tu hivi hivi? Tubu ila Allahi taubatan nasuha, taka toba nasuha, toba ya kujitekua na yale maasi na kulia na kujuta, kujuta kisawasawa. Kama ulivyojuta ukafanya biashara ukaona biashara ile imepata hasara ukasema sirudi tena, na kawa kweli hurudi tena, hata ukaambiwa namna gani, jaribu try your luck, ile ilikuwa bahati mbaya, pengine hasa mwanadamu huzaliwa mara moja. Kweli katika maasi na sisi wa namna hiyo. Kwa hiyo ofa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika Ramadhani, bas imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yote yale yaliyotangulia. Ukifunga Ramadhani imanan wa ihtisaba, ofa khalas, wewe warudi tena upya, wa refresh. Lakini sasa vipi wewe utaifunga Ramadhani imanan wa ihtisaba na wewe utakuwa umeishtukia tu Ramadhani tayari, kama wengi ambao kwamba twaishi mpaka tuone zibendera ndo leo mandari, kesho Ramadhani. Hakuna ile talahuf, kuwa na hamu, kuwa na pupa ya kuwa yalla Ramadhani na iye twaitamani, twatamani kuona twenda misikitini usiku, twatamani kuwa saa zote twasoma Qur'ani, twatamani.
Maandalizi. Waliotutangulia walikuwa miezi 6 wakipokea Ramadhani, miezi 5 wakiiaga Ramadhani, miezi 5 sikitiko, kisha kuingia mfungo 6 tayari sasa waanza wasikia harufu ya Ramadhani. Kweli huyo itafika Ramadhani awe una hamu ya sijui kwenda kuteza dumna, kwenda kuteza keram, kwenda kuteza karata, kwenda kufanya hili na lile. Huyu itakuwa hamu yake yeye dhikrullah saa zote, qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Saa zote yeye shughuli inayomshughulisha yeye ni vipi yeye ataupata huu msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vipi yeye atakuwa karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ni vipi yeye ataonda halawa ya Ramadhani, utamu. Wengi hupata utamu wa vyakula vya Ramadhani, lakini utamu wa yale mazuri yaliyowekwa ndani ya Ramadhani hatuyajui. Hizi ibada, hakuna ibada ila ina utamu wake ndani yake. Kama hakuna chakula ila kina testi ndani yake. Dhaqa ta'mul iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ameonda tamu ya imani. Imani ina utamu. Swala unayoiswali ina utamu wake. Wewe ukionda hini utamu wa swala, ndipo pale utakuwa wasjud waqtarib. Ukisujudu wewe moyo wako ukisha kusujudu, hata kichwa kikiinuka, moyo hubaki ndani ya sijida. Ukawa saa zote wewe umeshakuwa wasjud waqtarib, umeshakurubia na Mola wako. Kila jambo mwanzo muangalia Mola wako, kwa sababu ndio ulikuwa karibu na yeye. Lakini wengi katika sisi yastahiki yale makula ya baba alimwambia mwanawe, mwanangu, hadha sujudu wa aina al-iqtirab. Sijida hii kweli umeisujudu, lakini iqtirab ila Allah, wewe uliomsujudia ukaribu wako na Mola na yeye uko wapi? Yatakiwa wasjud waqtarib, ndivyo alivyosema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisujudu kurubia. Sasa wewe umesujudu, mbona uko mbali na yeye? Kwa hiyo ukionda ile ladha ya swala, basi utasujudu moyo. Ukishakusujudu moyo, moyo huwa haujui tena kuinuka. Na sujudu alkhudhu'u wa dhilla, ni kunyenyekea na kuwadhalili mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu wewe waona minna lillah, hushuhudii minna lak. Ukiwa na mali waona minna lillah, ukiwa na akili waona minna lillah, ukiwa na elimu waona minna lillah, ukiwa na afia waona minna lillah. Sio wazee wangu mimi wamenilisha vizuri, wazee wangu wamenisomesha vizuri, wazee wangu sijui wamenifundisha biashara vizuri. Wangapi wamefundishwa hawakuwa, na wangapi hawakufundishwa wakawa. Lakini je, tupata mazingatio katika haya? Kadhalika saumu nayo ina tamu, na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, man lam yada' qawla zur, ule ambaye kwamba hata kusema urongo na kuufanyia urongo, kawa yeye kila alfanyalo afanya la urongo urongo, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja an yadaa ta'amahu wa sharaba. Malengo si usile, malengo sio usinwe, malengo tahdhibu nafsi. Nafsi yako uifanyie tarwihu, mazoezi, uitaushe kisawasawa mpaka izoee saumu. Maana ya saumu al-imsak, ni kujizuilia, kujizuilia kila ambalo kwamba ni mukhalafa Mwenyezi Mungu amelikataza. Nasallallahu salama wa afia. Hata kuna watu Ramadhani pia husema urongo, Ramadhani pia huteta, Ramadhani pia husengenya, Ramadhani pia hula haramu, Ramadhani pia hufanya munkarati. Iko wapi ladha ya saumu? Iko wapi athari ya saumu? Saumu ni kujizuilia. Inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya. Hii ni kujizuilia kutozungumza, lakini sisi tumetakiwa kujizuilia tusifanye lolote lenye kumkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo malengo aliyozungumza Mwenyezi Mungu, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Lengo, shabaha, madhumuni, la'allakum tattaqun, mutapata taqwa au mutapata wiqaya, yote mawili, lakini hili la takwa ndo muhimu zaidi. Saumu usiseme tu nilikuwa kuna sukari, sasa alhamdulillah sukari imeshuka kwa ajili ya Ramadhani, lakini ulikuwa una mukhalafat umeshuka, ulikuwa una matendo mabaya uliyafanya. Ndiyo saumu imekutengeza afia, saumu utasih, lakini usiangalie afia mwanzo, angalia afwa.
Vipi msamaha? Wewe waishi ni mtu uliokuwa ukifunga kweli, umezoea kuata, umezoea kutofanya na umezoea kuyafanya yatakiwao ndani ya saumu. Imanan wa ihtisaba, akafunga imanan, kuamini kwamba kweli saumu tumahisu dhunub, futa turmidhu dhunub. Angalia mwenyewe Mwenyezi Mungu alitagua mwezi wa Ramadhani ukawa ni Ramadhan, liannahu turmidhu dhunub. Ramadhan ni ardhi ambayo kwamba yenye moto. Mwezi wa Ramadhani ukaitwa ni mwezi wa wachoma, yani wachoma madhambi. Achomwao madhambi ni kwamba hana tena. Kwa nini wewe ndani ya Ramadhani wafanya madhambi? Ni kwa ule moto bado haujastahiki kuchoma zile dhambi zako. Si kila moto waweza kudeusha chuma, si kila moto waweza kudeusha dhahabu, na madhambi ni hayo hayo tofauti. Kuna madhambi mengine kina karatasi, ukipita moto tu, na mengine ni kina patroli, sahali sahali. Lakini kuna mengine sasa, kuna vitu haviui kuyayuka na moto, tia motoni ukitoka bado papo papo. Na mengine ni hayo kina masigri, moto huwashiwa ndani hasana, haliyayuki. Sasa kuna dhambi nyingine haziyayushwi. Je, wewe dhambi zako ni aina gani? Ukiona bado wewe umepitiwa na Ramadhani baada Ramadhani, Ramadhani baada Ramadhani, na bado musirran ala dhunub, ibki ala nafsik, jililie. Mbona mimi nimeambiwa kwamba man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, madhambi yote yamesamehewa. Mbona mimi bado naendelea nayo yale yale? Hadithi si sahihi? La, wewe kufunga kwako ndio si sahihi, lakini hadithi sahihi na msamaha ni sahihi watoka, lakini bado Ramadhani haijafanya kazi kwako wewe, kwa sababu wewe hukuifanyia kazi Ramadhani. Ukiifanyia kazi nayo itafanya kazi kwako wewe. Huwezi kusema maji hayakuni, nimeingia kuoga wala mkavu, takwambia hukuingia. Ungeingia ungetoka maji maji. Kwa hiyo ungeingia Ramadhani namna itakiwavyo, lazima ungetoka kwa namna ilivyopangiwa Ramadhani ikutoe. Kwa hiyo namna gani sisi tutaipokea Ramadhani? Kwanza kuitambua Ramadhani, tuitambue nini Ramadhani, kwa sababu siku zote huwezi kukithamini kitu kama hukijui kima chake. Tuweza kupita mahala akaona glasi ijaya hivi akasema, sijui ni chupa gani imevundika, kumbe ni almasi. Lakini miskini hujui wewe, hatakulaumu. Makosa si ya kile ulokidharau, makosa ni wewe huijui ile ulioidharau. Hata dhahabu waweza kuwa miskini ni dhahabu za matezo. Ngoja mwenzako atakuonesha ni ya matezo au ni ya hakika. Kwa hiyo mwanzo kuielewa Ramadhani ni nini Ramadhani, kwa nini tumeletewa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ramadhani saumu ilifaradhiwa waliokuwa kabla yetu sisi, walifaradhiwa wanyama, ingawa wao wana ndia zao za kufunga, tofautiana. Wewe angalia miti ni, ukiona miti pale yapupuka majani ni kwamba siku zile iko kwenye saumu, haifungi, hainywi maji, majani hupuputuka. Hata sisi tuna mifano ndani ya majumba yetu, kuku wale kuku wakizaa siku wakiatia wa siku zao za saumu, haendi kula, utamwona ataketi kwenye mayai siku mbili tatu, atoke siku moja saumu, na yeye sasa pale atafunga. Lakini la, lengo letu sisi si kama kutiba ala alladhina min qablikum, basi wale wamefaradhiwa kufunga na nyinyi la'allakum, ni hakika nyinyi mkifunga, nyinyi hakika mkifunga tattaqun, mtapata takwa, tutapata ucha Mungu, tutapata kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutapata kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matatizo walionayo Waislamu wengi ni kwamba hakuna adhamatullah, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutambua ule ukubwa wake, kujua ana uwezo gani, amekupa neema gani wewe na waitumia neema kwa namna gani. Lao ingekuwa kila Muislamu yuwatukuza neema ya Uislamu na yuwamtukuza alompa ule Uislamu, tungekuwa leo hatugombani Waislamu sisi kwa sisi, hatukatani Waislamu sisi kwa sisi, hatutukanani Waislamu sisi kwa sisi, hatutupani Waislamu sisi kwa sisi. Tungekuwa tumeshikana kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Mfano wa muuminina katika kusikitikiana kwao, kila mmoja yamsikitikia mwenzake, kwa maana kumsikitikia sio maskini. Umaskini umetanguliza nini katika hilo la kusema maskini? Wa taatufihim, kutukuliana upoe. Kamathali ljasadi lwahid, ni kama mfano wa kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, wakati kuna kiungo cha shtaki kigonjwa, tadaa lahu sairul jasad, huitika mwili mzima. Huwezi kusema kidole cha gumba chini cha kuuma, awe kichwa singizi, kwani uko miguuni, si uko kichwani? Lala nchako kile kidole, hakutolalika. Huwezi kujitia chembecho, lugha ya kisasa, huwezi kuitia tatu ukasema mimi nitalala, la, madamu nchako. Kwa hiyo uhisi linalomfikia yule limenifikia mimi, na kuhisi zaidi ni kuhisi kwamba kwa nini amkosee Mola wake. Haya ndiyo mahaba zaidi kuliko kwa nini alale na njaa. Atakao kulala na njaa, atakao kulala na shibe ni hisabu, lakini atakao kuwa yeye yuamkhalifu Mwenyezi Mungu ndo mtihani mkubwa. Mtihani si kukosa chakula, mtihani ni kukosa kukurubia kwa Mwenyezi Mungu. Mtihani ni kukosa kufanya taa ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndo mtihani. Wengi hatufahamu mitihani, tunaona mitihani mtu hana kazi nzuri. Tamani uje mtu ukamwambia ustadh, niombea na mimi Mwenyezi Mungu, Mungu anipe istiqama katika ibada, anipe ladha katika taa. Lakini ukwambia kila kazi mfanyayo sifaulu. Ukimuuliza, je, kila ibada uifanyayo hiyo ni raha? Ah, ustadh, mimi hapo hata sijafikiria. Hata kwa sababu haelewi lengo na madhumuni nini, natija ya wewe kufanya ibada ni nini, ni uifurahie. Sio masala umekuja msikitini umeshaswali adhuhuri, umeswali adhuhuri, lakini umehisi nini katika kuswali kwako? Wewe ukialikwa chakula ukaenda mahala ukala ukaziona za kula ndizo sizo, ukitoka sema tumekuya tumechoma mafuta yetu, tumbali gani ule alotupa? Kwa sababu ulikuwa lengo ule usikie test ya kula. La hiyo umekuya msikitini wewe, umesikia test ya kuja msikitini? Umeshika mswahafu, umesikia test ya kushika mswahafu? Umeshika tasbihi, umesikia test ya kushika tasbihi? Kila ulifanyalo, tusiangalie upande wa kidunia tu. Nafanya kazi sioni kazi hii, sijui wallahi nimelaniwa, sioni chochote kuingia. Lakini ibada uifanyayo, kwa nini wewe ufanye ibada na ibada isiwe na athari? Ni kweli ibada hazina athari? Au makosa kwako wewe, ile ibada bado haijafanya kazi kwako wewe? Angalia pengine version yako ya zamani yataka upgrade, yataka uiupdate. Kwa hiyo mwanzo nini Ramadhani? Tutakapokuijua nini Ramadhani ndio tutajua sasa tunataka tuipokee vipi. Kwanza katika kuipokea tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie mwenye kuipokea. Kadhalika kukithirisha istighfar kwa ile taksiri tulioifanya, ya Rabb, ili tupitie Ramadhani kadhaa na kadhaa hatukuifanya namna itakiwavyo, lakini twakuahidi inshallah Ramadhani hii ukitufikisha ya Rabb, tutayafanya yale yatakiwao ndani ya Ramadhani. Tutaifanya mpaka wengine wasiojua Ramadhani wajue Ramadhani kwamba Ramadhani yatakiwa ni nini, Ramadhani yatakiwa tuyafanye nini, Ramadhani yatakiwa tuwe na hali gani, tuishi jawun ramadhaniyun. Usiishi wewe uko katika mwezi wa Ramadhani, ni kwamba uko katika mwezi wa Ramadhani lakini wewe humo ndani ya Ramadhani, wewe bado huyawa ni mtu wa Kiramadhani. Sisi twaona hapa watu ukiingia Disemba utaona kwamba watu waishi kidisemba. Ukiuliza mtu, hakuna skuli, hakuna sijui nini, manake yale maisha yenyewe leo sijui wapanga kwenda huku, kesho sijui wapanga kwenda huku, kesho sijui kuna hili, kesho kutwa kuna hili. Manake ile environment yenyewe bia yazungumza kwamba sasa watu wako kwenye Disemba, sasa watu wako kwenye August, sasa watu wako kwenye April. Lakini je, Waislamu waweza kusema lao mtu amepoza akifungua macho akasema Ramadhani imefika? Umuuliza kwa nini? Anaona watu wanavyoishi, utatambua tu wewe kwamba sasa ni Ramadhani. Lakini hata wasokuwa Waislamu pengine hawatambui, pengine kubwa linalowapa alama ni kuona mahoteli, baadhi tena ya mahoteli yamefungwa. Maana siku hizi baadhi ya Waislamu tumekosa imani, wana maana yake mtu kuzungulia sababu akakwambia ustadh, lakini wayaukula sana si Waislamu.
We kwani lazima miezi 11 hukutosheka? Mwezi mmoja utakufanya nini we? Miezi 11 umetuma hukutosheka, huu mwezi mmoja. Mashallah, watu wa Hadhramut ikifika Ramadhani, hasa hawa watu wa hiraf, kazi za kujenga, kama una nyumba yako wewe Ramadhani hujengewi, sijui kazi za sarmala, mwezi wa kufanya ibada, livu yetu sasa. Lakini mtu kwambia nikitukua livu Ramadhani sitopata kwenda kwenye fuo za bahari, kitukua utapata kwenda kwenye fuo za misikiti, si muhimu kwako wewe? Kwa nini usiseme watoto wangu mara hii livu yetu tutatukua Ramadhani ili Ramadhani tufanye ibada? Ah baba, alafu kisha tutapata kuenjoy Disemba, tutaenjoy kwenye ibada au ibada? Wewe huenjoy kwenye ibada, wewe enjoy katika mambo mengine tu. Ya mumin billah, msimu hunu msimu wa taa, punguza. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba ikikurubia Ramadhani, nada munadi ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi shar aqsir. E utakao khairi aqbil, haya time yako tayari. Wa ya baghi shar, na wewe ulozoea mabaya, aqsir, shika breki, tosha, kubaya uko mbele. Lakini hakuna upate hata story ukizisikia hivi. Haya sasa Ramadhani kila mmoja yuajiandalia vipi kiibada. Pengine mtu za mara nyingi itakuwa jullu hamihi futari, nitafuturu vipi, nitapata wapi futari? Ndio Ramadhani ni mwezi wa mafutari. Sifikirie hamu yako ni chakula, fikiria hamu yako taa, hamu yako ibada. Haya ni mambo ambayo kwamba huzunguka watu wengi wakawazungumza, na wewe pia ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amekukundulia, mkundue mwenzako aipokee Ramadhani, hana dhiki. Bali wanazuoni watuambia ni kweli Ramadhani huongezeka kheri, huongezeka, lakini kuna kheri nyingine ukizifanya kabla Ramadhani hupata thawabu zaidi ya Ramadhani. Kwa mfano, ukimpa mtu chakula Ramadhani thawabu huongezeka, lakini ukimpa kabla ya Ramadhani kwa ajili ya Ramadhani hupewa thawabu mara mbili, kwa sababu naye pia yeye ule ambaye kwamba bado ni dhaifu imani, ona Ramadhani na iye sasa gunia la mtele liko nyumbani, Ramadhani na iye gunia la sukari liko nyumbani. Kwa hiyo hata kama ulikuwa umetoa kabla Ramadhani utapata thawabu double ya Ramadhani, kwa sababu umemsahilisha mwenzako kutokuwa na hamu Ramadhani ikia sijui mambo atakuwaje. Kadhalika katika kuipokea Ramadhani lazima tujue kwamba sote ni wafanyabiashara ndani ya Ramadhani. Sote. Nikizungumza biashara, nazungumza biashara baina yetu sisi na nani? Allah. Allah. Sote. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alituambia, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Ya salam. Ya ayyuhalladhina amanu, sote waume wake waliosomea business ambao hawakusomea wakutubiwa nini? Ya Rabbi, kuna ujumbe gani? Hal adullukum, siwafundisheni nyinyi, siwajulisheni nyinyi, siwayuzeni nyinyi, ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, biashara ambayo kwamba itawaepua nyinyi na adhabu iliyokuwa kubwa. Hii aya imewashukia wafanyabiashara? La, waumini. Na mimi na wewe ni muumini. Ramadhani sote ni wafanyabiashara. Ustadh, mimi ni imamu. Hata wewe imamu mfanyabiashara. Mimi kazi yangu toa darasa. Hata wewe ni mfanyabiashara. Biashara gani? Biashara baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Sasa tukiwa wafanyabiashara baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu, ni tujue kwamba ni ayyama maadudat, ni siku maalum. Biashara yote ikiwa haikuwa mara nne, tasema takwenda kuzengea mahala pengine nikaifanya. Hapa Mombasa nafikiri watu hawapendi kununua hizi, hata nikafungue mahala pengine wale hununua. Lakini hii ni ayyama maadudat. Usipoifanya biashara hii katika Ramadhani, huna tena mahala pa kuweza kuifanya. Kwa hiyo iwe ukliki katika akili yako kwamba one mistake, hasara yake huwezi tena kuikomboa. Ukikosea tu kidogo katika biashara hii ambayo kwamba sote tumo ndani, utake usitake, umo ndani katika biashara. Kama hujui na kujulisha leo, Sote ni wenye kufanya biashara baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika ai wadhifa wewe wafanya biashara na Mola wako katika Ramadhani, namna gani biashara hiyo utaifanya iwe successful, iwe imefaulu, iwe tijara najiha rabiha. Na siku hatutomuhesabu mtu ana akili afanye biashara, ataka aweke biashara kwa ajili ya kuwafeli, la, hata muhesabu mwenye akili tuwote mwambie leo uza hasara, utahesabiwa wewe na akili. Kwa hiyo Ramadhani yaja tukijua kwamba sisi Ramadhani ni wafanyibiashara, na mfanyibiashara kawaida atakiwa afaulu katika biashara yake. Vipi tutakuwa hali yetu? Tumeipangilia vipi? Tuna strategies gani za hii biashara mpaka ifaulu? Lazima tupangilie mipangilio. Wa ila ikiwa wewe umepanga kwamba utakwenda kushika mahala pa kuuza meza mahala fulani, hiyo biashara umeipanga wewe, lakini sio biashara uliopangiwa. Biashara uliopangiwa ni kwa namna gani wewe utatoka na ndani ya mwezi wa Ramadhani na umefaulu. Tena usiseme, usiwe ukasema tosha hata ukapata 70%, si mtihani wa skuli, utakwenda kujuta kesho. Kwambia kuna wenzetu wako makaburini, wauma vidole, ndimi zao zatwambia jamanini, sisi tulifanya uhujurufu katika Ramadhani, tafadhalini musifanye uhujurufu, ipatilizeni Ramadhani. Yoyote awezao kujitahidi kwa jambo lolote afanye jitahidi, ajitahidi. Na umuhimu ibadatul huwiya. Kuna ibada inaitwa ibadatul huwiya. Mungu wewe amekuweka kwenye nini? Una elimu, elimisha. Una cheo, fanya uadilifu katika wale uliowatawala. Una senti, saidia wasiokuwa na uwezo. Mke, una mume, una watoto, simamia. Ibadatul huwiya ni ulawia, ibada ya Mungu alokuweka wewe. Watu wengine ukosea. Nikupe mfano, lao tujalie, kuna mwanamke ana mume na watoto, akawa atainuka usiku afanye tahajudi mpaka asubuhi, kimaliza kuswali alfajiri aipumzishe vijana, wairekebishe wenyewe, mume airekebishe mwenyewe, wende zao. Na mmoja ana mume na watoto, melala, meinuka alfajiri, hakuinuka kwa matahajudi, meinuka tu alfajiri, akaswali, akawarekebisha watoto wake, akawekea vitu vitakiwavyo, akamrekebisha mume wake, wakatoka. Upi wewe katika fikra yako hapa ni mbora? Kanambia huyu ameinuka usiku mzima bwana, amefanya ibada, lakini ameiata ibadatul huwiya, ile ibada alikuwa yeye Mwenyezi Mungu amemsimamisha awemo ya kuwa riayatul atfali wa riayatu zawj, kule kuwasimamia watoto, kumsimamia mume, amelihimili lile, ingawa ameinuka baina yake na Mola wake, hutomwambia si bora, bora ni ule amelala usiku mzima, lakini alfajiri akainuka akaswali aswali alfajiri, kisha akasimama kuwarekebisha watoto wake, kurekebisha mume wake, kuirekebisha nyumba yake. Huyu akama bimakamin akama Allah, amesimama ile sehemu alikuwa Mwenyezi Mungu amemweka. Kwa hiyo wewe hakikisha Ramadhani, wewe kazi yako nini? Daktari, namna gani utamsaidia mtu aweze kufunga sawa sawa? Kile pale mahala Mungu amekuweka, hakikisha uta play role katika ile hali uliyoko. Ni muhimu zaidi, ni muhimu zaidi. Tukifanya namna hii, asa insha Allah taala Mwenyezi Mungu atatutakabalia. Wakati umeenda sana, insha Allah taala Mwenyezi Mungu akitupa hai, tukipata nafasi siku nyingine insha Allah tutakuja tukamilishe. Ni mambo mengi ambayo kwamba tunataka tuwe ya kuelezeana namna gani tutajiandaa. Hasa hakuna kitu kama kujiandalia, sio ingie kitu tu wewe sudfa namna hii. Hata tuwaona sisi tusikia watu mazoezi hapa, vipi siku hizi? Tuna mechi kali na mimi na wewe tuna mechi kali. Mazoezi yetu twatia wapi? Twatia mazoezi namna gani? Hii ni mifano, lazima jamani tuishi kwa mifano ndio tutafahamu. Wengine ukienda nao kwa hadithi tu hakuelewi. Au huoni wewe watu siku hizi kumekuwa kuna mechi mpaka za kera, mechi sijui mpaka za dumna, mechi kuna finali sijui kuna kupambana sehemu fulani. Mechi sasa tuna mechi Ramadhani na sote mma player. Sema mimi nina magongo. Hai, hii haitezwi na magongo, hii itezwa na tadhhiya, hii itezwa na kujitolea. Kwa hiyo tuna mechi.
Mazoezi wewe watia wapi? Nani akutilisha mazoezi? Tafuta kocha mzuri, wa ila ukitafuta kocha kwambia bwana, sijui kuna kipindi fulani, kuna kipindi fulani, hoya mwenda kufungwa ngapi bila. Wengine hata mechi msiruhusiwe kuteza, na sallallahu salama wal afia. Kuna watu haramishwa Ramadhani, wakapata Ramadhani yote, lakini wakaharamishwa thawabu zake. Nasallallahu salama wal afia. Mwenyezi Mungu asitujalie. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Mtanisamehe kwa kuchelewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Basi, basi, basi. Zima, zima. Zime.